Jamii imetakiwa kuachana na mtazamo wa kuwa madrasa ni sehemu ya kurekebisha tabia maalum kwa watoto na vijana walio nje ya mfumo rasmi wa elimu, mtazamo ambao umeathiri mwenendo wa ujifunzaji wa elimu ya dini. Tupate undani wa taarifa hii na mwanahabari wetu Omari Hussein.
Ni miongoni mwao wanafunzi wanaosoma Madrasatul Shamsul Amani wakiwa kwenye mhadhara wa Maulidi kuadhimisha elimu, wakitimiza takriban miaka 29 tangu ilipoanzishwa madrasa hiyo mwaka 1995. Mjumbe wa baraza la mashehe wilaya, mwalimu wa madrasa hiyo Shehe Nurdin Hemedi, anasema mitazamo potofu iliyojengeka miongoni mwao wanajamii imeathiri pia mwenendo wa ujifunzaji. Kwa miaka yote mazingira ya ujifunzaji ni changamoto kubwa.
Si kwamba lau unatoka moto huko kama ni mashariki unaweza ukateketeza watu. Sasa tunalazimika kuwafundisha hivyo hivyo pamoja na mazingira hayo, na tunafanya hivi kwa sababu mtoto yote anaposoma dini ni kwamba atakuwa anaepukana na vitendo viovu.
Hali ya hapa inatoa taswira ilivyo pia maeneo mengine. Wanafunzi asilimia kubwa ni vijana kutoka maeneo mbalimbali kote nchini. Ugumu ni namna ya malezi kufikia elimu waliolenga.
Kina mama wenzangu, tuwalee watoto wetu, tuwasisitize kuwapeleka madrasa, na sisi wakina mama wenyewe tusome.
Nilimpeleka mtoto wangu mpaka akamfundisha, hivi sasa ni mwalimu. Lakini hapa nilipo, nipo kwenye mabweni ya manyasi, nyumba za manyasi.
Licha ya ugumu ikiwemo kukosekana kwa maeneo rasmi ya makazi kwa kipindi chote tangu mwaka 1995, wapo waliokwisha pita na sasa wanatumika kama walimu na viongozi maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi.
Mafanikio yangu katika dunia, lakini pia mafanikio ya akhera. Manake naishi kwa misingi ya Mungu alivyopanga yeye.
Tumejenga madrasa katika jitihada zetu ambazo tulikuwa tunajitahidi, lakini katika ujenzi huo tukaishia tu kwenye darasa. Kwenye upande wa bweni ilikuwa nia tujenge, lakini hatukufanikisha.
Chuo hiki kinamlazimu kila anayekuja hapa, kila mwanafunzi anayeletwa, basi aweze kujenga mwenyewe kijibanda cha kujihifadhia.
Kinachosisitizwa ni jamii kujitokeza kusaidia ujenzi wa bweni. Kwa sasa kuna takribani wanafunzi 65 wanaoishi kwenye vibanda 17 walivyojenga wenyewe.
Ipata bweni hapa, angalau kidogo mazingira atakuwa yako vizuri. Kwa heshima alaikum, kila Muislamu na kila ule ambaye hili limemgusa basi ayaone mazingira haya.
Madrasa ni miongoni mwa taasisi muhimu ya elimu inayotumika kutoa mafunzo ya kukuza ufahamu wa dini na maadili mema kwenye jamii. Changamoto za sasa zinatajwa kuathiri ufanisi kufikia malengo hayo. Ndio uhalisia kwa takribani miaka 29 sasa tangu mwaka 1995 Madrasa Shamsul Amani ilipoanza kutoa mafunzo ya elimu ya dini, na sasa kuna wanafunzi 65 wanaoishi kwenye vibanda vya nyasi takribani 17. Kutoka hapa wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Omari Hussein wa Star TV.